Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha kwenye darasa la maombi, tukaombe angalau lisali moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maombi ya kukomboa baraka zetu na urithi wetu ambao umezuiliwa na shetani au tulioibiwa na mashetani. Haleluya. Au mawakala wa shetani. Haleluya. Shiriki nami maombi ya ukombozi wa urithi, utajiri na baraka. Haleluya. Ukombozi wa nafsi na baraka zake na urithi wake na utajiri wake ni maombi. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote za maisha yenu, wala msikate tamaa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupewa. Haleluya. Kila atafutaye huona, na kila abishaye hufunguliwa. Kwa hiyo tunaomba zile baraka zetu zifunguliwe. Tunaomba ule urithi wetu ambao tumepewa na Mungu tukaibiwa au tukanyang'anywa. Tunaomba na Mungu anatupatia. Haleluya. Haleluya. Ni maombi angalau ya lisali moja na baraka zetu zikafunguliwe. Haleluya. Anasema nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Taanza na toba na rehema ulipomkosea Mungu. Anza kwa kutubu. Hapo uliposema, Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikiomba msamaha. Naomba unisamee Mfalme Yesu Kristo. Ninatubu Mfalme, ninaomba rehema. Naomba unisamee nilipotumia vibaya kinywa changu, nilipotumia kwa uasi kinywa changu na matendo mabaya. Naomba unisamee Yesu Kristo. Naomba nirehemu sasa na fadhili zako. Naomba nirehemu sasa na fadhili zako. Naita damu ya utakaso, naita damu ya utakaso, naita damu ya mwana kondoo ikatakase nafsi yangu, ikanioshe. Damu ya Yesu Kristo ikanioshe, damu ya mwana kondoo ikanioshe, damu ya Yesu ikanioshe, damu ya Yesu ikanitakase, damu ya Yesu ikanitakase, damu ya Yesu ikanitakase, ikatakase nafsi yangu. Naomba rehema mbele zako Yesu, naomba rehema Baba, naomba rehema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Naomba rehema Mfalme, naomba rehema Mfalme. Natakasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu, natakasa baraka zangu kwa damu ya Yesu, natakasa mali zangu kwa damu ya Yesu, natakasa utajiri wangu kwa damu ya Yesu, natakasa nafsi yangu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu kwa damu ya mwana kondoo, nakomboa nafsi yangu kwa damu ya Yesu Kristo, nakomboa urithi wangu, nakomboa urithi wangu, nakomboa mashamba yangu, nakomboa mifugo yangu, nakomboa mali zangu kwa damu ya Yesu Kristo, nakomboa urithi wangu, nakomboa baraka zangu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya mwana kondoo, nakomboa mifugo, nakomboa mashamba, nakomboa magari, nakomboa biashara, nakomboa utajiri kwa damu ya Yesu Kristo, nakomboa utajiri wangu, nakomboa baraka zangu, nakomboa urithi wangu, nakomboa uchumi kwa damu ya mwana kondoo, nakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu, naikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ninakomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa baraka zangu, nakomboa uchumi wangu, nakomboa urithi wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa, ninakomboa. Umefungwa kwenye nguvu za giza, leo naufungua, ninaufungua. Yesu alisema, enendeni mpaka kijiji kile mkamchukue punda na mwanapunda, atakayeuliza sema Bwana anaaja nao. Nami nakwenda mpaka kwenye kile kijiji, nakwenda mpaka kwenye ule mji, nakwenda mpaka kwenye lile taifa, nakwenda mpaka kwenye ile kampuni, nakomboa uchumi wangu, nakomboa baraka zangu, nakomboa magari yangu, nakomboa pikipiki zangu, nakomboa maduka yangu, nakomboa uchumi wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa baraka, ninakomboa baraka zangu, ninakomboa urithi kwa damu ya Yesu, nakomboa urithi kwa damu ya mwana kondoo, ninakomboa kwa damu ya mwana kondoo, nakomboa uchumi, nakomboa uchumi kwa damu ya Yesu, nakomboa Urithi, nakomboa utajiri, nakomboa baraka, nakomboa nafsi, nakomboa nafsi, nakomboa nyota, nakomboa nyota iliyozikwa, nakomboa nyota kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini, nami natweka mpaka kilindini, nakomboa samaki, nakomboa uchumi, nakomboa mazao, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu alimfufua Lazaro aliyekuwa amezikwa siku 4, alikuwa anatoa harufu, alikuwa ananuka. Sasa Yesu anauweza kuingia hadi kaburini, nami naagiza jina la Yesu Kristo nikaingia mpaka kaburini, nikafufue uchumi, nikafufue biashara, nikafufue jina la Yesu, likafufue, likafufue nyota, likafufue nafsi yangu iliyozikwa kwa muda mrefu. Leo nafufua kipaji, leo nafufua nyota, leo nafufua biashara, leo nafufua makampuni, nafufua kwa damu ya Yesu, nafufua kwa damu ya kondoo, nafufua nyota, nafufua biashara, nafufua nafsi kwa damu ya mwana kondoo. Rako pasete rababa lako sheke marababa. Alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini, nami natoka mpaka kilindi walikoficha mali zangu za gizani. Alimwambia Petro, orika pasete rababa laka papa pasete lako linda baba baba, nakomboa uchumi, nakomboa uchumi, nakomboa baraka, nakomboa nafsi kwa damu ya kondoo. Shaka barabasate rako barabasata laka saka barababa shaka barabasate rababa liko marabasata. Imeandikwa, lakini watu wangu ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamekuwa mawindo, wamekuwa mateka, wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mawindo, hapana asemaye rudisha, wamekuwa mawindo, hapana asemaye rudisha. Nasema rudisha mali zangu, nasema rudisha uchumi, nasema rudisha magari, nasema rudisha biashara, nasema rudisha magari, nasema rudisha mazao yangu, nasema rudisha uchumi, nasema rudisha fedha zangu, rudisha mifugo, nasema rudisha mifugo, nasema rudisha mashamba, nasema rudisha mashamba, rudisha urithi, rudisha mifugo, rudisha uchumi, rudisha maduka na kunyang'anya. Umeniibia kwenye ulimwengu wa roho, umeniibia kwa njia ya giza, umenitapeli kwa njia ya giza, umenitapeli kwa njia ya giza, umenitapeli, umeniibia fedha. Leo nasema rudisha na kunyang'anya kwa lazima, na kunyang'anya kwa jina la Yesu Kristo, na kuamuru tapika. Imeandikwa, amemeza mali naye atatapika tena. Mungu ataitoa tumboni mwake. Aliyenimezea mali, aliyemezea fedha zangu, amemeza fedha, amemeza mali, amemeza uchumi. Leo nakutapisha, leo nakutapisha, leo nakutapisha. Nasema tapika, nasema tapika, wewe mganga, tapika mganga, ewe mganga tapika. Umemeza mali zangu wewe mganga, leo nakutapisha, nakutapisha kwa jina la Yesu Kristo. Umemeza uchumi wangu, leo nakutapisha, leo nakutapisha. Umemeza mashamba, leo nakutapisha. Umemeza maduka, leo nakutapisha. Umemeza wateja, leo nakutapisha wewe mganga, nakutapisha wewe mchawi, tapika, tapika. Ewe shetani unayezuia maombi, leo nakutapisha uchumi, nakutapisha fedha, nakutapisha gari, nakutapisha gorofa, nakutapisha magari, nakutapisha uchumi. Nasema tapika. Umemeza uchumi, umemeza rasilimali, leo nakutapisha. Umemeza fedha zangu, umeniibia, umenitapeli, leo nakutapisha, nakutapisha baraka, nakutapisha utajiri, nakutapisha urithi. Umekalia urithi wangu, umetumia nyota ili kupanda cheo, umetumia nyota ili kupanda kibiashara. Leo nakuangusha, leo nakunyang'anya, leo nakunyang'anya, leo nakunyang'anya, saa hii nakunyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya hapo ulipo. Wanyang'anye uchumi, wanyang'anye uchumi, wanyang'anye uchumi wako, wanyang'anye fedha, wanyang'anye fedha zako, wanyang'anye, nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya rako sheke papa. Lakini watu wangu ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, hapana asemaye rudisha. Nasema rudisha, nasema rudisha. Imeandikwa Yohana 10:10, imeandikwa mwivi aji ili aibe, achinje na kuharibu. Yesu alikuja tuna uzima, kisha tunao tele. Yule mwivi aliiba rasilimali, leo namtapisha. Ameiba magari na kutapisha, umeiba nyota na kutapisha, umeiba kampuni na kutapisha, umeiba nyota ya fedha na kutapisha, umeiba uchumi na kutapisha, umeiba fedha na kutapisha. Nafungua baraka, nafungua uchumi, nafungua baraka, nafungua mashamba, nafungua mazao, nafungua mifugo, nafungua tenda, nafungua tenda kwenye makampuni, nafungua tenda kwenye makampuni ya kizungu, nafungua tenda kwenye makampuni ya kizungu, kwenye makampuni ya Kichina, kwenye makampuni ya kizungu, nafungua tenda, nafungua biashara, nafungua rasilimali kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua uchumi, nafungua uchumi, nafungua uchumi, nafungua fedha, nafungua makampuni, nafungua maduka, nafungua vyeo, nafungua kwa jina la Yesu Kristo, nafungua elimu, nafungua urithi, nafungua urithi uliofungwa na wachawi, umefungwa na mganga, umefungwa na shetani. Leo nafunguka, nafunguka kimataifa, nafunguka kitaifa, nafungua biashara, nafungua biashara, nafungua makampuni, nafungua kampuni, nafungua makampuni, nafungua, funguka magari, funguka magari, funguka nyota, funguka nyota, funguka nyota. Umefungwa kwa mganga, leo funguka, Wamekuzika leo, vuka leo, nakufufua, nafufua biashara iliyokufa, nafufua biashara iliyokufa, nafufua nyota, nafufua biashara, nafufua nafsi. Funguka, funguka biashara, funguka biashara, funguka uchumi, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Raka pasete rababa loko sheke marababa raka pasete. Aliyekuibia nyota kwa uchawi leo nakufungua, leo nakufungua. Amekuibia wateja kwa nguvu za giza, leo nakutawanya kwa njia saba. Umetumia majini kuiba wateja, leo nakutawanya kwa njia saba. Umefunga elimu yangu na kutawanya, umefunga mashamba yangu na kutawanya, umefunga mazao na kutawanya. Ewe mganga, na kutawanya na kufyeka, na kufyeka mchawi uliyefunga mashamba, umefunga mifugo, umefunga maduka, umefunga uchumi, leo nakupasua, na kupasua. Umeziba fursa, leo nafungua fursa. Funguka fursa, ndio omba, fungua fursa zako, fungua fursa hapo ulipo, fungua fursa, fungua fursa zako. Rako pasetera, nasema fungua fursa, fungua fursa zako, fungua tenda, fungua wateja, fungua tenda zako, fungua mashamba, fungua kampuni, fungua kampuni lililofungwa na wachawi, nafungua kampuni, nafungua kampuni lililofungwa na wateja, nafungua migodi, nafungua migodi, nafungua migodi, nafungua, fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu, fungua. Nasema fungua, nasema nafungua, nafungua, nafungua biashara ya kitaifa, nafungua biashara ya kimataifa, nafungua. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Rako shekepa, ombeni bila kukoma. Shaka sata rababa reka marabasayata lako sheke marababa raka pasetete laka mamasata laka papa papa shaka marababa. Na muoa mganga kwenye rasilimali zangu, na mngoa mchawi kwenye uchumi wangu, na mngoa mchawi, na mngoa mchawi kwenye uchuma ulete, na kufyeka chuma ulete, na kungoa mchawi kwenye biashara zangu, na kungoa mchawi, na kungoa mchawi kwenye mashamba, na kungoa kwenye mazao, na kungoa kwenye uchumi, na kungoa kwenye uchumi, na kungoa kwenye baraka zangu, na kungoa. Ng'oka mchawi, ng'oka chuma ulete, ng'oka pepo, ng'oka hasara, ng'oka hasara, ng'oka uchawi, ng'oka uchawi, ng'oka uchawi, ng'oka majini, ng'oka majini, fyeka, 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 fyeka kwa jina la Yesu. Raka pasete raka papa papa. Wamezika kampuni yako, fufua. Wamezika uchumi wako, fufua. Wamezika kampuni yako, fufua. Wamezika uchumi wako, fufua. Nasema fufua, fufua mali zako, fufua baraka zako. Yule mganga anayekushtaki ili usifanikiwe, walimshtaki Ayubu kwenye ulimwengu wa roho. Leo nafuta mashtaka, nafuta mashtaka yaliyoshtakiwa kwenye ulimwengu wa roho, nafuta hati za mashtaka, nafuta. Wamenishtaki ili nifilisike, leo nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu walio katika Kristo, maana sheria ya uzima iliyo katika Kristo imeniacha huru na dhambi. Rako pasata. Nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye aliyewahesabia haki. Yesu ndiye alikufa msalabani kwa ajili yetu. Yule aliyenishtaki wateule wa Mungu nafyeka saka pasetete raka pasetete baba shaka barabasata. Fungua uchumi, fungua, fungua baraka, fungua uchumi wako, fungua baraka zako hapo ulipo, fungua mali, fungua mali zako zimefungwa na waganga, zimefungwa na wachawi, zimefungwa na burushetani. Fungua mali, fungua. Wamekuibia wateja kwa njia ya chuma ulete, wametuma majini ili kukuzima. Funguka hapo ulipo, funguka hapo ulipo, na kupasua mganga unayefuatilia uchawi, na kufyeka mchawi, na kufyeka mchawi, na kufyeka mganga, na kufyeka. Toka kwenye uchumi, toka kwenye baraka, na kung'oa kwenye mashamba, na kung'oa kwenye mashamba yetu, na kung'oa kwenye frame, na kung'oa kwenye uchumi, na kung'oa kwenye kazi, na kung'oa kwenye tenda, na kung'oa kwenye ufadhili, na kung'oa kwenye kampuni. Ng'oka, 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 na kung'oa kwenye taasisi. Umekalia kwenye taasisi, unaiba mali, umetuibia mali, umetuibia fedha, umetudhulumu. Leo na kung'oa kwenye taasisi, na kung'oa kwenye kampuni, na kung'oa kwenye uchumi, na kung'oa kwenye shamba, na kung'oa pepo, na kung'oa pepo, na kung'oa pepo, na kung'oa. Ng'oka, achia baraka, achia uchumi, achia baraka, achia uchumi kwa jina Yesu. Na kusambaratisha, na kusambaratisha. Nasema achia uchumi, nasema achia uchumi, nasema achia uchumi, achia mali zetu, achia urithi wetu. Leo nakufyeka, leo nakung'oa, ng'oa Mhiti, na kung'oa Mhiti, ng'oa Mkanaani, ng'oa Myebusi, ng'oa Mperizi, ng'oa, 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 ng'oa. Angamiza Amaleki kwa makali ya upanga, na kuangamiza, na kuangamiza Amaleki unayenizuia nisiende ng'ambo, na kuangamiza kwa jina la Yesu Kristo, na kufyeka, na kufyeka mchawi, na kupasua pasua. Unanizuia nisistawi, leo nakupasua, na kupasua kwa jina la Yesu Kristo. Unanizuia nisistawi, unanizuia nisistawi, e Amaleki, na kufyeka Amaleki mchawi, na kuangamiza Farao kwenye bahari ya Shamu. Angamiza kwenye bahari ya Shamu. Umenichimbia shimo la hasara na kutumbukiza mwenyewe, umenichimbia shimo la kunibia na kutumbukiza mwenyewe, umenichimbia shimo la kunibia, leo na kutumbukiza.
Tumbukiza kwenye shimo la hasara. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Amenichimbia shimo la dhuluma, amenichimbia shimo la dhuluma, leo nakutumbukiza mwenyewe. Tumbukia, tumbukia. Umenichimbia shimo la kuniibia fedha, leo nakutumbukiza. Umenichimbia shimo la kunizuia gari, leo nakutumbukiza kwenye shimo. Umechimba shimo la hasara, leo nakutumbukiza, leo nakutumbukiza, nakutumbukiza.